Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadwa Online TV, biiznillah taala leo tutakwenda kufundishana dua mbalimbali ama mambo mbalimbali ya kuweza kujisaidia sisi wenyewe. So sawa, tumekuwa tukifanya mambo mengi sana, tumekuwa tukielezana mambo mengi, lakini na leo biiznillah taala tutakwenda kufundishana ama tutakwenda kuelimishana juu ya mambo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatakayoweza kutusaidia sisi katika maisha yetu. So sawa, yale mambo ambayo yatakwenda kutusaidia katika maisha yetu ndiyo ambavyo tutakwenda kujifundisha biiznillah taala. Nashukuru Mwenyezi Mungu, afya ninayo, kile ambacho nilichojaliwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na wewe mpenzi mtazamaji wangu, na nikufikishie ili tuweze kutusaidia, kwa sababu elimu Mwenyezi Mungu anasema innamal ilmu indallah, elimu zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akaambiwa innama ana nadhiru mubin, ila wewe kwako wewe ni mkumbushaji tu. Kwa hiyo sisi kama mashehe ama walimu tunatakiwa twende tukawafundishe watu. Idha qur'at ala man ta'attari au kasira razakallahu ta'ala wasa alayhi wa kadha kulla man adamaha qira'atiha yufalu bihi dhalika biiznillah ta'ala. Kuna sura Mwenyezi Mungu ameijalia kwa wale ambao walikuwa matajiri ama maisha yao kidogo yalikuwa mazuri, kisha yakaporomoka, ima kimaradhi, ima wakaporomoka kwa mitihani mbalimbali. Ndio hapo ameambiwa idha qura'at ala man ta'attari au kasila. Sawa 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 sawa, mtu akiwa mwenye hali hiyo, rasakallahu ta'ala wasaa alayhi. Mtu akiwa amekuwa na maisha kwa fulani, mtu ulikuwa upo kwenye kazi, umefukuzwa kazi, au ulikuwa na biashara, biashara yako umefilisika, ama ulikuwa na jambo ambalo unatakiwa ulikuwa unalifanya, basi kwa uwezo wake tu Mwenyezi Mungu ukashangaa lile jambo limepotea. Watu wengi sasa hivi wanalalamika kwamba mimi nilikuwa na mwanamke, baada ya kuachana imekuwa hivi, imekuwa vile, au mimi nilikuwa na biashara nilifilisika, nikashangaa nimeuza huku nimeuza, mwisho hali imezidi kuwa chini. Nini ufanye? Qur'ani Mwenyezi Mungu amejalia dhalika katika kitabu la fihi hudan lil muttaqin. Qur'ani yetu haina shaka kwa yoyote ambaye anamcha Mwenyezi Mungu akakaa akamuomba akatulia katika masuala hayo ya kumlilia Mwenyezi Mungu, kila jambo litakwenda. Ndio maana idha qura ala man ta'atari, mwenye kusoma yule aliye kuwa mdhaifu ama lofa, sawa sawa, maisha magumu, hujui unakula nini ama unafanyeje, sawa sawa, au kasira ama kufilisika ama kavunjika kabisa kimaisha, kapotezwa kwenye njia, sawa sawa. Razakallahu wasa alaihi, Mwenyezi Mungu atamruzuku uwezo wa kuweza kwa mambo yake kakakaa vizuri. Wakadha ala kulli man adama qara'atia yuf'al bi dhalika biiznillah ta'ala, na mwenye kila kudumu kuisoma ama kufanya hichi na ambacho nitakuja kukuelekeza, Mwenyezi Mungu atamfanyia hayo mambo ya kurizukiwa ruzuku ama kufanya wepesi katika mambo yake ya kimaisha, ili ali Mwenyezi Mungu mwenyewe hata kujua wewe anakupeleka wapi. Sura yenyewe Suratul Waqia, Suratul Qari'a, Suratul Qari'a, Al-Qari'a mal Qari'a wama adraka mal Qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth, mpaka mwisho. Kwa hiyo sura, mwenye kuisoma hii sura lakini anatakiwa aisome vipi? Haisome wakati gani? Haisome lini? Sawa sawa, hilo ndio jambo la kujiuliza. Shehe, mimi na mimi nimefilisika, na mimi maisha yangu yamekuwa magumu leo, na mimi mambo yangu yamekuwa hayaeleweki, nianzie wapi nitokee wapi? Kwanza, jambo la kwanza ni kushauri, jifungue. Angalia somo langu la kujifungua. Unaweza wakati nimefundisha jinsi ya kuchukua nazi ukaziandika labda shirawa bejedi, ukafanya hivi ukafanya vile, ukaoga. Angalia somo, andika tu njia ya kujifungua mwenyewe mambo ya kichawi. Ama umeshindwa, basi linki utaikuta katika hilo somo hapo chini, gusa katika hilo somo, utakwenda kuyaona jinsi gani unaweza kwenda kujifungua. Alafu kisha fanya mambo ya kujitoa nuksi. Sasa hujui jinsi gani kujitoa nuksi, linki utaikuta hapo chini ya hiyo video yako. Ukigusa utakwenda kupeleka katika sehemu gani utakwenda kujitoa nuksi. Ukishafanya hivyo, sasa dumu kusoma Suratul Waqia walau mara 11 kwa siku. Umeweza soma mara 41 ama mara 45, udumu nayo.
Au soma kwa muda wakati wa kukidhiwa haja. Kwa mfano ukasoma siku ya Jumamosi saa 11 ama saa 10 au saa 9. Ukasoma siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi ama Jumatano saa 1 asubuhi au Alhamisi saa 1 asubuhi, ama ukaikuwa na dili ya kusoma usiku unaamka, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi nimefilisika, ya Rabbi mimi nimefungika, na kuomba kwa kupitia hii, wallahi utakuja kuleta majibu ama utakuja kuyaona mambo yako yanakwenda. Watu wengi wanasema, mwalimu, unajua nilivyokuwa nakusikiza nilikuwa naona kama uko simple simple, lakini nimefanya, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kazi yetu sisi ni kukumbusha nyinyi. Sasa kwa mtu mwingine leo anajua Suratul Qaria, ana mitihani kibao, kumbe mimi naona shehe mmoja akaniambia mwenye kujua surati, mwenye kujua Qur'ani wala ujuzu hii moja au wala usula hii moja, maisha yake hatakiwi kuishi maisha magumu. Sasa ndio maana Mtume alisema maneno magumu kabisa, yule ambaye ana chochote katika Qur'ani kwenye kiwiliwili chake, kaanna kabautil akhar, mtu huyo anapigiwa mfano kana kwamba yeye yani sawasawa na jumba bovu, hame kabisa, yani anakuwa ana kitu hivi. Jiulize, nyumba mbovu watu wamehama, utakuta masisimizi, manyoka, mauchafu, manini, kila kitu. Nini nakushauri, jitahidi usome. Ndio nachokushauri hapo, sababu Mtume amekwambia hayo, sio mimi. Na Mtume amesema wakula shay'in tarika wa tarika ila janna alim, kila kitu kina njia. Na mtu na njia nyingine akasema man saraka tarika yaltamisu fihi bihi saraka Allahu tarika ila janna, mwenye kuitafuta elimu njia hiyo, mwenye kutafuta njia yenyewe ikawa ya kushikamana kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamfanyia wepesi kwenda peponi. Aya nyingine ikasema mwenye kutafuta elimu ni mbora kuliko mtu aliyekuwa jirani na Maka, kuliko mwenye kwenda kuhiji, kuliko kufuga wanyama, kuliko kufanya mambo mengi. Na aliambiwa mtu huyo anaombewa, mtu huyo anaombewa msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mtu mwenye kutafuta elimu na vitu vyote vinavyomulikiwa na jua. Faida ziko nyingi sana ndugu yangu ya kutafuta kuwa na elimu. Lakini Mtume akazungumza kwamba kila jambo unalolijua wewe linafunguliwa duniani na elimu. Usipokuwa na elimu lazima utafeli. Kwa hiyo nakushauri kama mtazamaji wangu, mwanafunzi wangu, Muislamu, hata kama Mkristo, unatakiwa usome. You must read everything because the world is guided of education. Dunia inaongozwa na elimu. Sasa kama unataka kusoma, maisha yatakuwa shida. Huwezi kujahi kumsikiaga mtu akamwambia mimi rais, sijui mbunge, mwenyekiti au nani, hauna chochote kichwani. We are never. Hujai kusikia. Kwa hiyo mimi nakushauri nini? Tujitahidi kusoma sote Qara. Neno sote Qaria hiyo, neno Al-Qari'atu mal-Qari'a, soma mara 11 ikawa unadumu nayo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako ya riziki. Faida gani ambazo utazipata hapa? Kama wewe ulikuwa na mtihani, una madeni makubwa, Allah atakufanyia wepesi uweze kulipa. Kama wewe unawadai watu, Allah atakufanyia wepesi uweze kufanyaje? Kuwalipa wakulipe watu. Lakini kama ulikuwa mtihani wako wa kibiashara, mtihani wako wa kimaisha, mtihani wako wa kimazingira, basi mambo yako yatakwenda kwa mazuri kiasi kwamba utakwenda kushangaa. Usikose kunitafuta katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kupitia WhatsApp. Unaweza kujiunga katika grupu langu kwa kutumia namba zangu ya simu 0655955594. Na ndugu zangu niwaambieni, namba ninazozitumia hapa ni za kwangu mimi mwenyewe. Mtu mwingine anaangalia somo mpaka mwisho, namba kaziona, kaangalia, anakwambia shehe, naomba namba zako. Sasa hizo namba unaziona hapo ni za nani? Piga basi hizo namba kama una swali. Lakini vitu vingine, hebu jamani tujitahidi. Unaponipigia simu, shehe, unaishi wapi wewe? Ah, mimi naishi sehemu fulani. Unakata simu. Sometimes unaweza kujikuta mtu anataka, baadaye unanipigia tena sipokee hiyo simu yako. Unapopiga simu tengeneza na maswali yako mawili nataka nimuulize mwalimu. Sasa napokea simu sasa hivi unauliza swali moja. Baadaye nakata tena unapiga. Usumbufu wa namna hiyo jamani, tutakuja kugombana. Kwa sababu mtu una masimu kibao unaongea na watu, una majibu kibao unatakiwa kuwajibu watu. Mtu unakaa umechoka saa 12 mtu akupigia simu, shehe unakaa wapi? Ili weje? Sema mimi fulani na fulani na shida hizi na hizi, ili mradi mtu akianza kukusaidia ajue na kusaidiaje. Ah, unakaa wapi? Ukimaliza, shehe, kwani somo fulani likoje? Baadaye unakaza, shehe, kwani kitu fulani ni hivi? Jamani, tuwe katika mfumo wa kujifunza. Lakini ndugu zangu, unaweza kuvipata vitabu vyangu mbalimbali kwa pale Mbagala ZKM insha Allah taala. Kwa 150,000 unaweza kupata vitabu 8 kama ofa maalum, ambavyo vina mambo mengi, vina elimu tofauti kwa wale ambao wanataka kukuza elimu zao kwa kasi kubwa, kujua mengi, kufahamu mengi, kukumbushana mengi tofauti tofauti. Mtu mwingine anasema mimi najua mambo kibao, nimefundishwa na wazee mbalimbali mapolini na miti kibao. Ndugu yangu, elimu haina mwisho.
Elimu ni bahari. Hela leo unaambiwa 150,000, inawezekana ukanunua nguo mbili tu na ikaisha, au nguo moja tu siku moja ikaisha, au mwingine ukala tu yote ikaisha. Lakini elimu utarithisha wewe mpaka na ndugu zako, na sio ukategemea kwamba hapo wewe leo umesoma kupitia Nadwa. Sio kila mtu ana katika familia yako inaweza akaijua Nadwa au aweza akapitia Nadwa. Kwa wewe unachokifahamu fanya kama sadaka yako. Unaweza kwa vile vitabu unaweza kuachia ndugu zako, watoto wako na familia, na hivyo na hivyo na hivyo mpaka kizazi kinachokuja. Na vitabu hivi kwa nyinyi mliokuwa mbali mnaweza kuvipata kwa njia ya PDF. Mimi ni Mwalimu Libuka. Kwa wale ambao wamepitia mitihani mbalimbali, nuksi, maradhi, shida, dhiki na mitihani zaidi na zaidi, inshallah tunaweza tukaelekezana njia tofauti tofauti. Lakini inawezekana unaona wewe una mitihani kama nilivyozungumza hapa na kusoma hiyo sura hujui, usivunjike tamaa wala usiwe na shida. Nitafute mimi mwenyewe kwa namba zangu za simu, naweza nikakuelekeza nini tufanye. Mwalimu Libuka Nadua Online TV.